Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adduau huwa alibada, kwamba dua ni ibada, na kama dua ni ibada usije ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pale unapomwomba na ukaomba na vitu vingine, unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu Allah ndiye tunayekuomba na wewe ndiye tunayekuhitajia msaada peke yako, na ilhali unairizi, ilhali una washirika wengine ambao unaenda kuwaelekea katika ima umepatwa shida na shida katika kipato chako, huna mtoto, umeoa, umekaa miaka 2 3, umeona ni dhiki, ukaelekea kwa washirikina kutafuta nani mganga au nani ambaye ndo sababu pengine wewe kuto kupata mtoto. Haya yote, arraziqu huwa Allah, anayeruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki yoyote ile anayeruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza al-ikhlas. Wa qala ta'ala mubayyinan wujuba al-ikhlas, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala ilhali ni mwenye kubainisha uwajibu wa kufanya ikhlas, akasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, na wala waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawajaamrishwa jambo jingine isipokuwa ni wao kufanya ikhlasi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala wasije wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, jambo la pili ambalo unatakiwa ulichunge katika wewe kukaa chini kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yako, linatakiwa alla yastajila alabdu fi istijabati dua, asije akawa haraka mwanadamu ama mja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuitikiwa dua. Yaani ukakata tamaa ukasema nimeomba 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 sijakubaliwa dua, mwisho wa siku ukaamua ukaelekea kwa washirikina. La, Allah subhanahu wa ta'ala kakuumba na anakufahamu fika. Ni wangapi ambao walikuwa wakiswali pamoja nasi misikitini? Wakati mwingine anaweza akaswali, anaswali swafu ya kwanza, adhana inapigwa, yuko msikitini, lakini pale anapofunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa ni sababu pia ya yeye kuhama msikiti. Kwa hiyo jambo la pili, tambua ya kwamba usije ukafanya haraka ukaona kwamba dua yako haikubaliwi. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bimasalihi al-ibad, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi zaidi wa kufahamu maslahi ya nani, ya mja wake. Wama min da'in illa wayustajabu lahu, na hakuna muombaji yeyote yule isipokuwa atapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utakuwa umefuata masharti ambayo umewekewa katika dua, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia dua yako. Bi an yu'ta su'alu, yani kwa jambo la kwamba huenda akaitikiwa dua yake ama jambo lake aliloliomba huyo mja, au yusrafu anhu min asharri mithlu, au wakati mwingine huenda ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo fulani, Allah asikupatie, lakini akakuondolea shari ambayo pengine ilikuwa ikupata, na kwa kuwa hulifahamu hilo ukaona kwamba hujaitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Au yudakhara lahu fil akhirah, au wakati mwingine huenda ikarundikizwa kile ulichomuomba Allah subhanahu wa ta'ala asikupatie duniani, akaja akakupatia akhira. Sasa sidhani kama inaweza katokea mtu uko akhira na wewe ulimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ulihitajia upewe hapa duniani, halafu ukasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukasema ya Rabbi, kwa nini usingenipa huko duniani? Na ilhali ukiwa mbele ya kisimamo cha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unahitajia mithqala dharra, yani mfano wa dharra, na dharra ni kitu ambacho ni kidogo mno, kijazilizie mizani yako ingie peponi, halafu eti udai kwamba ya Rabbi, kwa nini hujanipatia hicho nilichokihitajia huko nilipokuwa duniani? Kwa hiyo huenda mja Allah kwa kuwa anakufahamu ndio aliyekuumba, akakuakhirishia kile ulichokihitajia, akaja akakulipa utakapokuwa huko akhera. Rabian, jambo la tatu, ayakuna hadhir alqalb, mja anapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa ahudhurishe moyo wake katika maombi yake. Ndugu zangu katika imani, kuna mtihani mkubwa sana, na hasa kwa wale ambao wanaojinasibisha na sunna, wao ndo wako mbali na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na sijui ufahamu huu utakuja kuondoka lini, mtu kuinua mikono ilhali unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yako, mtu anaona ni kama jambo la aibu. Kaa chini, jinyenyekeze mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali moyo wako uko hadhir. Hata yule anayeinua mikono anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukamwona anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ilhali yuko moyo wake uko mbali kabisa, mashariki na magharibi huko. Mtu ameinua mikono, lakini wakati huo huo anaomba dua, anaweza akawa anamfuatilia mtu alobeba kiatu chake kuanzia hapa mpaka anatoka mlangoni, anamfuatilia. Sasa huyu wewe chukulia mfano uko mbele ya rais tu katika viongozi wa duniani, rais Ama mfalme yote katika ufalme wa duniani, namna gani siku umepewa mauidi ya kwenda kukutana na waziri tu mathalan, kama ni mavazi utavaa mavazi ambayo pengine hata hujawahi kuyavaa, halafu ukifika mbele yake nadhani ile khushu utakayekuwa naye sijui ni vipi. Sasa uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na una haja unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, halafu huku umeinua mikono, unazunguka mikono, unaangalia, hakuna khushui ndugu zangu katika imani katika hili. Kwa hiyo lazima tuzinduke katika hili. Unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kaa chini, hudhurisha moyo wako, kile unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na yakini kwamba hiki ninachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kunipatia. Lazima moyo wako uwe ni hadhir, sio.